Mwisho wa dhikri ni ngapi? 100 tu. Hii ni elimu kweli? Kwa hiyo hatembei na mtasubihi kwa kuhesabu tasbihi nyingi. Kwani ukihesabu tasbihi nyingi lazima uwe na mtasubihi? Bid'a. Anasema hizi zinaitwa wasila. Alwasilatu ala hukmi almaqasidi, njia wasila inapata hukumu ya makusudio. Hizi ni njia tu. Hakuna dhikri zaidi ya 100, kijana anasema. Nyie mnakubali hapo kweli? Hakuna dhikri zaidi ya 100? Allah anasema wadhakirina Allaha kathira. Hivi jamani, 100 ni nyingi? Eh? Nyingi 100. Wadhakirina Allaha kathira, wenye kumdhikiri Allah sana kwa wingi. Kwa wingi 100. 100 ndio namba nyingi. Wewe tukikupa shilingi 100 na shilingi 1000 unachukua ipi? Tatizo letu sisi kwenye dini, kwenye amali tuko wavivu. Kwa hiyo kwa kuwa mtu yeye ni mvivu, anawataka na wengine na wao wawe wavivu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema atakaye niswalia mimi mara moja, Allah anamswalia 10. Hii hadithi imeweka limitation kwamba mwisho 100. Eh? Maana yake nini? Maana yake kila utakapomswalia sana na Allah naye anafanyaje? Anakuswalia sana. Tusitangaze misimamo yetu, tutangaze elimu ya Mtume na vitendo vya Mtume. Tufanyeni imalu, fanyeni, tusipige kelele sana. Sasa na sisi tunayo kazi pia ya kuwachunguza hao maulama. Huyu ulama haya, mbona hatuoni vile vitendo vya Mtume, hatuvioni kwake? Mwana wa chuoni ni khadimul mujtama, mwana wa chuoni ni mtumishi wa umma, ni mtumishi wa jamii. Anakufa mtu, mtu kafa, mwana wa chuoni hana nafasi ya kwenda hata kumuosha, ya kwenda hata kumswalia, anakimbia. Na ndiyo shekhe katika mtaa. Mtoto anapiga makelele huko ndani ya nyumba, watu hawaelewani, vita. Unaulizwa, shekhe, huku kuna mtoto anafanya kadha kadha kadha, anambia mimi mambo bwana sijui bwana. Sasa wewe shekhe gani? Ndio mara nyingi huwa ninasema shehe yoyote aliyekuwa hawezi kuganga si shekhe. Huwa natumia lugha hiyo, huyo sio shekhe wala si dai. Dai lazima na uganga ajue. Mitume wote wamefanya hiyo kazi, na maswahaba wote na mashehe wote ni waganga. Sisi tuharamisha hasa uganga ni nini? Haramu. Nani kikwambia uganga haramu? Haramu ni shirki, haramu ni uchawi. Utofautishe uganga na nini? Na shirki. Utofautishe shirki na uchawi. Si leo hatujui shirki nini, uchawi nini, tiba nini, tupo tu vurugu tu. Tusitangaze misimamo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatibu maswahaba si mara moja wala mbili wala tatu, na watu wanalijua hili. Maswahaba wenyewe kwa wenyewe wametibiana si mara moja wala mbili wala tatu, na wenyewe wanalijua hili. Na mashehe wote walikuwa wanafanya hizo kazi, na hakuna shekhe ambaye hana kitabu maalumu cha tiba. Ikiwa hakutunga kitabu maalumu cha tiba, kwenye vitabu vyake japo mlango mmoja ataandika.
Ndo ushehe. Ukiona hujui hata kuwasomea wanafunzi wako kul huwallahu, hata kuwashauri wewe bado. Sasa utawatoa vipi kwenye shirki? Inaonekana hata wewe mwenyewe wa maradhi akija akikuzidi utapigiwa viwale, kwa sababu hujui. Twende tukarithi elimu ya Mtume, twende tukarithi vitendo vya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na sifa ya kutukana, hakuwa na sifa ya kuwatoa watu katika Uislamu, kuwatoa watu katika sunna, kuwabeza watu, hakuwa na sifa hiyo. Sisi hizo ndo sifa zetu sasa hivi, ndo tabia zetu sasa hivi. Hizi si amali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kunta faddan ghalidha alqalbi, laiti ungelikuwa wewe ni mkali na moyo mgumu, majazba tu, lanfadhu min hawlik, je, watu wote wangekukimbia. Lakini Mtume alikuwa laini. Mtu ametumwa kuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anamuuliza kashakula, mpeni maziwa, mpeni maziwa anywe maziwa. Ametumwa kuja kumuua. Hayo yametokea si mara moja wala si mara mbili wala tatu. Kuna adui kuliko aliyekusudia kukuua. Wewe Muislamu mwenzio, pengine mnaswali msikiti mmoja, ukikaa darasani mnasomesha, anakusikiliza, bado unampiga vita, unamwambia si mtu wa sunna. Humo kazi yako wewe watia na kutoa. Watu wana kazi nzuri ya kutia na kutoa, fulani hayumo, fulani yumo. Hii si kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si vitendo vya Mtume, wala si elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhlaqan, na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia za Mtume ni nini? Mtume ana tabia, utamaduni, silka, maisha yake, tabia zake. Suila Ummul Mu'minuna Aisha radhiallahu anha fi khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa mama Aisha kuhusiana na tabia za Mtume. Mama Aisha akajibu tabia zake ni Qur'ani. Mtume ni Qur'ani yatembea. Akenda chooni Mtume, imekwenda chooni Qur'ani. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa kwenda kuiga Qur'ani imekwenda vipi chooni, na wewe uende chooni hivyo. Akilala Mtume imelala Qur'ani. Kwa hiyo unatakiwa kuiga wewe amelala vipi Mtume, na wewe ukalala hivyo. Akivaa Mtume imevaa Qur'ani. Kwa hiyo unaona unataka ukaangalie kavaa vipi Mtume, na wewe ukavae hivyo. Mtume ni Qur'ani ambayo inatembea, tabia zake ni Qur'ani. Hatukumuona Rasulullah, lakini Qur'ani tunayo, tunaiona. Tatizo lililokuwepo hatuijui Qur'ani, ndiyo maana tumeshindwa kumfata Mtume kisheria, tunamfata kimazoea, pamoja na kujiita watu wa sunna, pamoja na kujisifu, pamoja na kujinata, bado tunamfata Mtume kimazoea, sio kielimu, kwa elimu yake yeye. Si hivyo. Mtume alikuwa hivyo, tabia zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Twende tukamwige yeye. Wa da'wa, na uhitaji wake wa kuwaita watu, umfate yeye, sio da'wati Shafi'iyya Da'wati hanafia, da'wati salafia, ndo nini? Nini maana yake da'wati salafia? Nini maana yake? Nini maana yake? Ni Mayahudi tu kutunga na kutengeneza mazingira ili kutengeneza vikundi basi, hakuna vingine. Silaha tuelekezeane wenyewe kwa wenyewe, wao waendelee kukata swafu. Kile kile walichokifanya Madina bado wanaendelea kukifanya. Kwenda Madina wakawatawala Ausi na Khazraji, wakatia vita kati yao, ni vita, ni kugombana, wao wanaendelea kutawala. Hayo wameyafanya makusudi ili huyo mtume atakapokuja akifika kule asifanikiwe. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yeye alipofika kule, kile walichokivunja wao ndicho alichokifanya yeye, kwa sababu huwezi ukafanikiwa kwa watu, hawawezi kufanikiwa watu wala hawawezi kushinda dhidi ya adui yao madhal kila mmoja amnyooshea mwenziwe vidole, hawawezi kufanikiwa hata siku moja. Ili wafanikiwe watu, kama ni msikiti, kama ni nchi, kama ni chochote kile, lazima wakae pamoja, wakubaliane, wamjue adui yetu nani, wapambane naye. Watu waliokuwa hawajamjua adui yao hawawezi kushinda. Kilicho tulichokitengeneza, kila mmoja anaona adui yangu msikiti fulani, msikiti huu adui yake msikiti, msikiti kwa msikiti ni adui, msikiti huu msikiti na huu msikiti, nyumba za Allah maadui. Tumetengenezewa hayo mazingira na hakuna alinani akatengeneza, ni hao hawa jamaa zetu Mayahudi. Basi hatumjui adui yetu. Kwa kuwa hatumjui adui yetu, hatujui kupigana naye, kwa sababu hujui adui yako ni nani. Unakwenda kupambana na yule aliyokuwa si adui yako. Umri unaisha, wao wanaendelea kupanga swafu na kutawala. Dawa iwe ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndo dawa inavyotakiwa. Ud'u ila sabili rabbik bilhikmati wal mau'izati hasana. Hikmat wal mau'izati hasana, mawaidha mazuri na hikma. Utaratibu, utaratibu. Hikma ni utaratibu wa kuipeleka dawa ikafika. Hikma si upole kama tunavyojua sie kwamba wewe ni pole sana ndio hikma, eh? Hikma, hikma, hikma. Hapana. Hikma, mti ukate kwa shoka, nywele unyoe kwa wembe. Sio hikma ati mti unakwenda kukata kwa nini? Kwa wembe. Hii si hikma. Hikma ni kuweka katika kila kitu ukakiweka mahali pake panapohusika. Ndio hikma. Wakupigwa anapigwa, wakubembelezwa anabembelezwa. Hiyo ndio hikma. Wal mau'izatu hasana, na mawaidha mema. Utaratibu ni vipi? Utaratibu ni kwamba mawaidha mema ni yale mawaidha unayatoa ambayo haya najua yatafika, tena ibakie mtu na khiari yake, lakini haya yatafika. Fadhakir in, sawa eh? Sharti kumbusha, lakini kwa sharti kama utaona kwamba hapa ukumbusho utafanyaje, utafika. Da'watu nabii sallallahu alaihi wasallam, si da'watu salafi, si da'wati hanafi, si da'wati shafi'i, si da'wati qadiri, da'wati nabii sallallahu alaihi wasallam. Alulamau warathatul anbiyai, wanamrithi Mtume sallallahu alaihi wasallama elimu, wanamrithi Mtume sallallahu alaihi wasallama vitendo, wanamrithi Mtume tabia na da'wa, da'watun muhammadi, da'watul anbiya, da'watun ilahi, si da'watu salafi. Nini maana yake? Nini maana yake? Da'watul anbiya, dawa ya mitume.
Kama mnahitaji kuita jina, basi iteni da'watu nabii sallallahu alaihi wasallam, so da'watu salafi. Hii ni kutengeneza tu mazingira, kutengeneza vikundi basi, kuna chengine. Na tayari tunavyo tele, Simba, Yanga, aose Mtibwa Sugar, Mtibwa Chumvi, haya tu, pumbavu moja kwa moja. La ilaha illa Allah, ili ithibitike, kupatikane kwamba wewe unamwabudu Allah peke yake, unawapinga matawaghuti, unawapenda Waislamu, unawachukia makafiri. Ndio maana ya la ilaha illa Allah. Kinyume na hapo, la ilaha illa Allah yako inakuwa ni ya uongo. Wa da'wa, dawa ya mtume ndiyo inayotakiwa kurithiwa, ifikishwe dawa yake yeye. Huyu ni Uthaymeen jamani anayesema haya maneno, si mie. Maana watu wengine hunipigia simu wakaniuliza, ustadhi, kahawa iko? Hati hapa mimi nazungumza maneno ya kahawa. Kuna watu watomvu adabu kweli kweli. Yaani hawakulelewa hata kidogo. Zile adabu maana ziko huku kwenye vidole vya ncha huku. Hamna. Asema Uthaymeen, watu waende wakairithi dawa ya mtume, waseme dawa yangu ni dawa ya mtume. Aseme hivyo. Watalima, na kufundisha. Ufundishaji wako uwafundishe watu kwa mujibu wa utaratibu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fundisha elimu, usifundishe misimamo yako wala mahali ulipokwenda kusoma. Fundisha elimu. Fa idha tajawazu hadha alhaddi, wanawachuoni wakipita wakaupita mpaka huu, wakachupa mpaka huu, mtu akawa ana elimu ni yake yeye mwenyewe binafsi, vitendo ni vyake yeye mwenyewe binafsi, tabia zake yeye binafsi mbaya, dawa ni yake yeye, au akajipa dawa, akajipa jina dawa yangu mie, dawa kadha. Elimu yake ikawa ni elimu, kufundishaji wake ni ufundishaji wake yeye binafsi. Akipita mpaka huu, basi wasaru yazinuna alhukami, wakawa wao sasa wanawapamba wale viongozi alkhuruji an shari'ati alislam, kutoka katika sheria ya Kiislamu, bimathalin hadhihi an-nadhmi, kwa mfano kama mpangilio kama huu, fahumu tawaghit, hawa watakuwa ni matawaghuti na wao vile vile. Ndio pale anakuja mtu atakwambia sisi tunatakiwa tutii tu, tutii tu, kiongozi anatiiwa tu, au sio? Asema kwa maneno, lakini kwa vitendo ni mwongo. Moyo wake hausemi hivyo, mwongo. Wewe kama atakwambia kiongozi, mkeo mlete huku, utampeleka? Sio nataka kutii, mlete mkeo, utampeleka? Sema a, kwa hapo, a, kwa hapo nini? Wewe unamjua aliyosema nani? Ndio ile tunakataa jihad, lakini ikitokezea unafanyaje? Unapigana. Jamaa wana panga refu kweli kweli. Kwa hiyo unaona unataka kupambana, utoe panga refu refu zaidi, kama unawezekano wa kuunga mawili, kayaunge mawili kwa zaidi hapo. Unga mawili au shoka yenye mpini mrefu. Hawajatulia hata kidogo. Kabisa kabisa. Sasa wewe unasema imebakia jihadi nafsi ya kutafuta pembe, wanakusubiri huko. Ukitoka kesho hapo unakuja kuta, nakwambia nikwambie nini jana bwana, vijana waninyang'anya kila kitu, nilikuwa na 400,000. Kumbe una pesa wewe, tukipiga tashkili hapa utoi. Mpaka uibiwe ndo tunajua kumbe huyu alikuwa nazo. Taibiwa sana tu. Maana hamtaki kutoa sadaka. Allah ashasema zamani katika maneno yake, Kwamba ukitoa sadaka mali yako anafanyaje? Anailea, anailinda, hutoi vuruga vuruga. Kwa hiyo tutaibiwa sana, maana na mie nimo. Hatutoi mpaka mtu aibiwe ndo anakuja kujua niliibiwa milioni 4 jana, hakiba yangu ndo hiyo tu. Ndo tunajua kumbe huyu ana milioni 4, sisi tunataka 300,000 tu hapa zimetushinda. Hao watakuwa ni mataghuti, liannahum tajawazu, kwa sababu wamechupa, wamepindukia ma pale ambapo kana yajibu alaihim, imekuwa ni wajibu wao wakae hapo, an yakunu alaihi, kusimama hapo, min mutabiati sharia, katika ufuataji wa sharia. Kitu ambacho kinatusumbua ndani ya maisha yetu ni kuifuata sharia, maana kwanza hatuijui, imetushinda sharia, imetushinda na hatuijui. Kwa hiyo inatusumbua sana kuifuata, na hatuijui kwa sababu hiyo dawa inayofanywa sio da'watu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni da'watu Hanafia, da'watu Salafia, da'watu Shafiia, da'watu Hanbalia, nafahamia naye, da'watu Qadiria, da'watu Shadhilia, da'watu Jaafaria. Hakuna da'wati Muhammadia, hakuna, imepotea da'wati Muhammadia. Kwa hiyo kwa kuwa da'wati Muhammadia haipo, basi na sheria haiwezi kujulikana. Tulichokuwa nacho mitaani sasa hivi, shekhe anakuja kusomesha hapa, anachapisha tu mkarara wake wenye kurasa 20, manake asichukue muda mrefu kusomesha, wewe ushamaliza. Hajasomesha maneno yake anayotaka yeye huyo, anakwenda zake anakupeni mkarara tu. Shatiliwa mikarara yako mitatu kwenye raski tumebeba huku nyuma, shekhe wewe tu. Ukiulizwa unatoa prrrr. Qala allama kadha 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 kadha, huyo safari shatoa fatwa wewe. Hatuwezi kujua sheria kwa utaratibu. Twende tukazisome sheria katika vitabu. Tutafute tafsiri za Qur'ani, zipo alhamdulillah. Na sasa hivi Allah ameondoa udhuru. Simu yako ya 150,000, simu yako ya 200,000, una uwezo wa kusoma vitabu vyote vya zamani, tafsiri zinazotegemewa. Mzee Qurtubi rahimahullah, Mzee Tabari rahimahullah, Al-Hafidh Ibn Kathiri rahimahullah, Al-Imam Al-Baghawi, tafsiri zinazotegemewa zote ukidownload kwenye simu yako zitakuja na utasoma. Huko utakwenda kukuta sheria da'watun nabii sallallahu alaihi wasallam, si kwenye mikarara yetu haya tunayotunga tunga. Mtu anatunga kutetea msimamo wake basi. Nenda kwenye vitabu vya usul, nenda kwenye vitabu vya ulum, huko utakwenda kupata sheria. Sheria itakusaidia, ndio utajua Uislamu ni huu. Sisi tumeufunga funga funga Uislamu, tukaupeta peta, tukaupeleka msikitini, kwamba Uislamu dini ni watu kukaa msikitini, wakaleta tasbihi, wakatosoma, wakaswali, wakaenda zao wakalala. Uislamu hakuna sehemu hauingii. Hatuna kabisa da'watun nabii sallallahu alaihi wasallam. Da'watun nabii ni Uislamu kusimama kama dola. Hii ndio da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa Maka ilishindikana, alihama akaelekea Madina kwa ajili ya kusimamisha dola. Husikii kwenye darsa, husikii kwenye mihadhara, husikii kwenye hutuba za Ijumaa watu kuzungumza da'wa ya Mtume ya kusimamisha dola. Labda hao ndugu zetu, samahanini kama mmo Hizb Tahariri ndo watajao, maana wataja wanataja, hawajafanya dawa, wanafanyaje? Wanataja. Hatuna hicho kitu, hatuna fikra kabisa ya kuisimamisha Qur'ani, husikii hata kutajwa. Hiyo si dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa ya Mtume ni Uislamu kusimama kama dola. Tumeanza hapa, tunapeleka pale, tunapeleka pale, tunapeleka pale.
Mpaka tunahakikisha dunia imesimama nini? Uislamu. Husikii. Ukienda kwenye darsa fulani si suna, watu wapigana radi mchana, Haradi hata umweso hazina, radi za hatari sana hizi. Ukienda kwenye hutuba fulani hafai, ukienda kwenye muhadhara ni radi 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 radi, wayusabbihu radu, Ni radi kwenda mbele tu. Mayahudi wameyafanya haya kwa maksudi, si kwa kubahatisha. Lengo na madhumuni nini? Lengo na madhumuni waendelee kukata swafu za Waislamu. Sijui tuache hapo, tuache hapo, tutakuja kuondokea. Wa amma qauluhu rahimahullah au muta'un, sawa eh? Sasa hapa ndo tutakuja kumuona anazungumzia hii ni jinsi gani hivyo ya huo utiifu ambao tunatakiwa tutii. Tunatii vipi? Tunatii nini? Tutakuja kuona inshallah. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza. Na hapa nilisema kwamba tutoe maelezo, lakini darasa yetu inayofuata haya maelezo tutakuja kuyatoa hapo mbele, kwa sababu shekhe atatoa ufafanuzi kidogo. Sawa? Inshallah. Kuna mtu hajaelewa? Na kwa bahati mbaya hiyo da'wa ya mtume ikifanywa watu hupati. Ili upate watu waje kukusikiliza ufanye da'watu Shafi'iyya, da'watu Hanafiyya, da'watu Shadhiliyya, da'watu Salafiyya, ndio utapata watu. Lakini da'watu Muhammadiyya, da'watu Nabii, da'watu al-anbiya, upate watu. Ukiwaita watu jamani, hebu njoni tukae tusome usuli al-fiqhi, haji mtu. Watakuja siku nne. Njoni tusome usuli da'wa, taja mjahidina pale. Tulianza na vitabu karibu 20. Wamebakia watano, sijui sita, sijui saba. Pale usuli da'wa. Na hivi ndivyo tabia zetu tulivyo. Tunakwenda kwenye dini kishabiki shabiki, ndio ile ile tu. Pale panapozungumzwa tikisa kidole tawakuta, sijui kufunga mwanzo tawakuta, sijui maji hayanajisiki tawakuta. Tukianza kuingia kwenye sheria tu, fiqh sunna, tulianza wangapi? Nakumbuka nilisimama nikawaambia jamani, nikacheka sana kwanza, nikawaambia jamani, tuko wengi sana, alhamdulillah, wengi. Lakini labda mnafikiria kwamba shekhe amekuja kuleta wahai mpya. Wahai mpya hakuna, wahai ni ule ule, lakini ukifundishwa utabakia kuwa ni mpya tu. Kwa hiyo wingi huu msifikiri kwamba hapa kuna mapya yataletwa, ni yale yale. Tusije tukakimbia. Jana alikuja darasani, mmeona watu eh? Wale walikuwa ni mara mbili mpaka tatu wakati tunaanza. Na hizi ndo sifa zetu. Na watu wanafikiria kwamba mtu atakuwa shekhe kwa kusoma kitabu siku nne, kitakuwa kishamaliza. Sasa mpaka siku ya nne, ya tano, sita, mwezi, mwezi na nusu sijawa shehe. Mimi siendi tena bwana. Zote hizo sijawa shehe. Siendi tena. Aje tena. Kwa sababu kama hizi ndiyo maana hatufahamu dini. Kwa sababu kitabu ili uweze kukifahamu kisomwe kimalize. Utapinga vitu vingi, kumbe vile maskini kwenye kile kitabu ulichokisoma ukakiacha vimo.
Lakini kwa kuwa hatusomi kitabu tukakimaliza, basi ndio hivyo, tunakuwa hatujui dini, hatupati elimu. Tukishika kitabu, viwe vitabu tuvisome, tuvimalize, ndio utapata elimu, na vitabu viko vingi.
Swali langu linakuja hapa. Kuna kitu umekizungumza ambacho sijui kama kitakuja radi au vipi, lakini kinahitaji ufafanuzi. Swala ile mimi mganga, kwamba shehe ili uwe shehe imamu basi uwe mganga. Nataka ufafanuzi kidogo. Sitakuwa mganga.
Nimesema na huwa nasema sana tena kwenye misikiti tofauti tofauti, huwa nasema sana, ili uwe shekhe, uwe dai wa kweli, lazima uwe mganga. Sijasema hapa tu, nishasema misikiti mingi sana na naendelea kusema. Na kama hujawa mganga na dawa huwezi kufanya, kwa sababu toka tumeanza hiki kitabu hiki tu, toka tumeanza, nani anaweza kunambia tunakatazana nini, tunaamrishana nini? Tunakatazana shirki, tunaamrishana nini? Tauhidi. Toka tumeanza hiki kitabu. Na kitabu chochote utakachokisoma duniani, hiyo ndio kazi yake. Kuanzia Qur'ani na vitabu vyote ni kukataza shirki, ukaamrisha nini? Tauhidi. Tunaelewa naye? Shirki tumeshaitolea ufafanuzi sana, na huwa ninarudia sana kusema kwamba tukihitajiwa shirki tusitoke nje. Kwanza tuanze wapi? Msikitini. Kwa sababu shirki inapatikana kwenye ibada. Nje ni asilimia ndogo sana inayopatikana shirki. Shirki hasa inapatikana kwenye ibada, kwenye swala, kwenye funga, taratibu zake, kwenye sheria, kwenye hukumu, inapatikana humo. Nje inapatikana kwenye maombi tu. Umekwenda kuomba mzimu, umekwenda kuomba nini, umekwenda kuomba nini. Tunaamrishana hivyo vitu, tumpwekeshe Allah. Sasa inawezekana mtu akajitahidi sana kwenye shirki hizi, lakini akija akifikwa na mtihani, mwanawe anaumwa, mtoto anapiga makelele, hakulaliki, hakuliki, ndani shekhe ni makelele tu, hakulaliki, hakuliki, vita. Kaanza dawa tu Shadhilia, imeshindikana. Dawa tu Salafia imeshindikana. Dawa tu Hanafia imeshindikana. Dawa tu Shafiia imeshindikana. Anakwenda kwenye dawa gani? Tunaelewana sijui? Maustadhi wameshindwa. Anakuja mtu anakuambia, ustadhi, mwanangu toka juzi hajalala, anapiga makelele, mwanafunzi wako huyu. Wewe unamwambia, ni mambo hayo bwana, hayo mambo hayo hakuna bwana, mambo hayo bwana, mpelekeni hospitali. Tunaelewana sijui? Huyu unamwambia aende hospitali, kaenda, vipimo vyote vimeisha, aambiwa hana tatizo. Akija nyumbani ni vita. Akurudia, ustadhi, nimekwenda hospitali lakini mambo hakuna tatizo. Sasa vipi? Ambia subra, subra, subra. Lakini sana istighfar, semeni sana la haula wala quwwata illa billah. Wewe si dai, hufai kufanya dawa. Acha, usisumbue watu mitaani. Lazima usimame kiume, ndio watakapojua hapa kule tunajishekhe. Usimame kiume. Basi hata ayati kursi wewe inakushinda kuisoma kwenye maji, kwamba hebu nenda kamkogeshe haya maji. Maana yake ni kwamba hata wewe mwenyewe ustadhi hujiamini na hicho ulichokuwa nacho huamini. Unaona, maana unaona niza nikampa maji hapa, halafu akaenda kule akawa hepo, je, nitaonekana si shehe ndoni? Maana yake ni kwamba wewe hujiamini, kwani wewe ndo mponyeshaji? Wewe Sio mponyeshaji. Mponyeshaji ni Allah. Yanakushinda hata maji, inakushinda wewe hata kuambia basi kamnunueli, hebu kamnunueli mafuta ya habasoda hapo barabarani akajipake, mpakeni sasa hivi. Sasa hivi hiyo inshallah atanyanyuka. Ile sasa hivi, sasa hivi yako wewe ile Sheikh. Jamani, Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kwamba nyinyi mwatuheshimu, mwatupenda, mwatujali kwa sababu hamyajui yaliyokuwa ndani ya nafsi zetu. Mngejua mngeturembea mawe. Kipita mtu huyo shenzi mkubwa. Tunafahamiana eh? Sasa yaliyo ndani ya nafsi kwa kuwa mtu hayajui, basi anakuheshimu, anakupenda, anakujali. Ile ukimwambia tu umempa dawa hii, dawa hii, ukimpaka tu sasa hivi, basi anachukua dawa, takoma sasa. Kwani shaka? Kwa kuwa umejiamini, umemwamini Allah kwamba Allah atamponyesha, na wewe lengo lako unalifanya lile ili asije kwenda kwenye shirki huyu, Allah atamponyesha kweli. Inni ala dhanni abdi, Allah anasema mimi natembea kwenye dhana ya mja wangu. In dhanna alayya khair fa khair, akinidhania mwema kwake tampa nampa. Wa in dhanna alayya shar fa shar, akiniona ni mbaya ni mbaya kweli. Kwa hiyo wewe shekhe mwenyewe yakini huna ya Qur'an. Na mwingine anakwenda kusema ngoja nende nikamsome nisije nikaonekana ni mkorofi Aja pale yeye mwenyewe hajiamini, yeye mwenyewe hana nia safi, yeye mwenyewe hana nia nzuri. Inna Allah sayubtilu kashahamaki. Utafanikiwa kweli? Huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo unaposimama kama ulama, wewe umerithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu. Wafundishe watu hivyo vitu, waelekeze watu hayo mambo, ndipo utafanikiwa katika taratibu hizi za maisha. Tunafahamiana eh? Ndio maana nikasema wewe kama kweli unahitaji kuwa imamu kweli, lazima uzunguke katika kila kona katika elimu yako. Na hapa ndipo utaweza kujua. Anaweza kukuletea mtu karatasi, ustadhi, eti nimepewa karatasi vipi? Utaweza kujua kwamba hii ni shirki, hii si shirki. Juzi nimeletewa karatasi moja, jamaa anambia mkewe jamaa kafa, kaka yao kafa. Sasa katika kupekua pekua wamekuta karatasi imeandikwa, imewekwa. Sema hii ndio ilomuua kaka. Nikaletewa hapa na itizama. Yaani humo kwenye karatasi hamna chochote maskini kilichoandikwa. Hamna. Hamna chochote kilichoandikwa, hamna. Ni machakuro chakuro tu. Yameandikwa hivi, mtu kaandika mara mshahara umekwenda huku, mara mshahara umekwenda huku. Twala simu sio, sijui sicho Kisuriani, sicho Kiibrani, sicho. Yani alimradi ni machakuro, watu wanakwenda kwa kidanganywa basi. Tuweze kujua haya mambo yote, ndo utaweza kujua kuwafahamisha watu kwamba huu ni uchawi, sawa, hii ni shirki, hii ndio tiba. Kuna vitu tunavikataa kama haramu wakati sio haramu. Tulipokuwa tukisoma Kauli al-Mufid Mujahidina pale, Shekhe Muhammad Abdul Wahhab ni shekhe rahimahullah, shekhe mkubwa, ana vitabu vingi kaandika, ana maktaba nzima. Andika kwenye simu yako, download Maktabatu Muhammad Abdul Wahhab, vitabu vitakuja vyafika 200 alivyoandika, vingi tu. Lakini kama mwanadamu amekwenda ameandika vitu ambavyo si sawa, akataja pale kitabu cha Jaushani, Jaushani Nkabiri, mwakijua ni kitabu cha kichawi, anasema kitabu cha Tahmisul Mandhuma Tayyib al-Asma, kitabu cha uchawi, sijui kitabu cha Wasilatu Shafi, kitabu cha uchawi. Kavitaja vyote vitabu vya uchawi, wakati si kweli. Na msimamo wetu tuliokuwa nao ni huo kwamba vitabu vile ni vitabu gani? Vya uchawi. Mimi nilivichukua hapa na nyinyi nitakuleteeni. Nilivichukua nikavipeleka pale, nikamwambia mimi navisoma hivi vitabu, nyinyi nitoleeni uchawi. Nikawa navisoma, sijatolewa uchawi. Vitabu vyote vile ni vitabu ambavyo ndani yake vimetajwa majina ya Allah na sifa zake. Basi Jaushani inasomeka Allahumma inni as'aluka ya Hannan ya Mannan ya Dayan ya Burhan ya Sultani subhanaka la ilaha, halafu kaika chini kule la ilaha illa anta al-ghawthul ghawth khallisna minan nar. Hapa kuna uchawi?
Uko wapi uchawi? Lakini shehe kaandika kwenye kitabu, ni kitabu cha uchawi, ni mwanadamu. Kwa hiyo utaweza kujua nini uchawi, kitabu gani cha uchawi, kitabu gani cha sawa sawa, watu waweze kupata faida. Tunaelewana? Hiyo ndo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo bwana, huwezi kuwa wewe unafanya dawa sehemu halafu wale waliokuzunguka wana matatizo unashindwa kuwasaidia hata kwa kitu kimoja. Huwezi kuwa unafanya dawa. Wewe utakuwa unadanganya danganya. Wakipatwa na matatizo waje kwako. Tena matatizo yote tu, hata hela hawana, watakuja kwako. Ustadh, kwangu mimi sijala kule. Au sio eh? Sasa utajijua wewe. Kama na wewe hujala, utajijua wewe. Watu walikuwa hawajakula wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, hali mbaya Rasulullah. Yeye mwenyewe hakuna kitu, lakini atajijua sasa atafanyaje huyu apate chakula. Akiumwa atakuja kwako. Basi hata kwenda kumchumia mtunda kanga tu ukauponda ponda hivi ukamwambia nenda kajipake huko, unashindwa. Ukienda kule hospitali, daktari wakati mwingine anakutazama psychologically, anakutibu, anakuangalia tu, huyu kama sikumchoma shindano huyu ataondoka hapa na kiroho kinyongo. Basi akuchoma japo shindano ya maji ya kawaida tu, basi katoka kwenda zako. Wakati mwingine unakwenda kutibiwa, unatibiwa psychologically, unawekwa hapo, unasomeshwa tu. Na ndio maana madaktari jina jingine wanaitwa counselors, watu wa kukucancel kutoka hali moja kupeleka hali nyingine. Wakati mwingine mtu anapiga makelele psychologically ameathirika tu basi. Unatakiwa kujua huyu ameathirika kwa sababu kadha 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 kadha, nafanyaje mimi? Siku moja Sheikh Rashid, huyu Sheikh Rashid huyu aliniletea ndugu zake wawili pale Wari, wote Wari. Wana mashetani kutoka Pemba. Wametoka na mashetani Pemba wawili. Watu wamesomea maustadhi we mpaka huko wamechoka, wamesomewa ndani ya meli mpaka wamefika. Wamekuja huko na mashetani kichwa. Kaambia Sheikh Rashid, hawa na shetani hata mmoja. Subiri nitoke na hizirani yangu. Yu wapi? Hebu leta hizirani. Niwaonyeshe hapa. Hii. Allah mbariki sana Sheikh yale. Nikatoka nayo. Nikaiweka pale chini. Kama hivyo tu. Alafu nikawatizama hivi. Nikawatizama. Basi kila mmoja alifanya. Ati ndo kashakomoka. Mnatudanganya nyinyi kutoka Pemba huko mpaka huko. Ati washakomoka. Alhamdulillah. Shida kaniambia haya mambo gani sasa? Nikamwambia hii ni psychological, huyo ameathirika. Nikamuuliza kilichotokea huko nini? Akaniambia kilichotokea kule dada yao wakati anachukuliwa kaanguka. Nikamwambia unaona sasa ameathirika kisaikolojia tu. Unakuja hapa unahukumu nini? Shetani. Shetani wewe, inna Allah sayubtilu. Allah habatilishi, maana hakipo cha kubatilishwa. Unatakiwa wewe kujua sasa huyu ana nini psychologically, umsomeshe. Wewe umekaa tu hapa wapiga radi. Sasa unafikiri ukipiga radi rafiki yangu ukipiga radi kwa kawaida unachokifanya wewe ni kuwaua tu watu. Minazi itapinda, watu watakimbia, maana kila mmoja atajitia mguni. Sio ogopa radi. Kwa hiyo hakuna atakayesema, maana anajua nikisema radi yaje. Si dini hiyo. Ndio utaratibu. Unapokuwa mwana wa chuoni, watu wakikuona vile ulivyo, kubali. Halafu Allah yeye ndo mfanyaji. Allah atafanya ndani yako. Wasema jamaa zetu, sio eh? Allah atafanya ndani yako. Watu watakuona jamaa lile bwana limeso, kumbe huna lolote, we unajiamini tu na kuamini Allah ndo mfanyaji, atafanya. Basi. Sijui umenielewa shehe wangu eh? Tuwe hivyo. Allah tuwafikishe.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun salim, alhamdulillah. Barakallahu fikum.